Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo The Good Hope Society Online TV tumepata nafasi ya kutembelea katika mkoa wa Kigoma katika kijiji kimoja kidogo kinachoitwa Kibaoni, ambapo hapa kama kawaida yetu The Good Hope Society huwa tunapotembelea katika maeneo mbalimbali tunatembea kuonana na jamii, kusikiliza changamoto mbalimbali ambazo jamii wanazokabiliana nazo. Kwa hivyo kwa leo pia yuko mzee wetu ambaye tunakwenda kumtembelea. Kwa hivyo lengo la ziara hii kumtembelea na kujua kwamba anapatwa na changamoto gani, ili naye muweze kumsikia, muweze kumuona, ili kuweza kuona kwamba vipi kwa pamoja kama sisi The Good Hope Society Online TV tuna jukumu la kuchimbua matatizo, lakini pia kwa kushirikiana na wadau kuweza kuona kwamba vipi changamoto hii tunaweza kuipatia ufumbuzi. Kwa hivyo hapa tuko katika kijiji cha mkoa wa Kigoma, kijiji kidogo cha Kibaoni. Kwa hivyo karibuni, ambatanani na sisi tuweze kumuona mzee wetu huyu kama tutamkuta sasa hivi, lakini tunatarajia tutamkuta. Kwa hivyo ungana nasi moja kwa moja mpaka tuweze kufika katika eneo hili. Na hapa tumefika, bahati nzuri mzee mwenyewe yupo na naamini itakuwa yupo kwa ajili ya kutusubiri sisi, kwa sababu alikuwa anautambua huu ugeni wetu. Baba, habari?
Salama, karibuni.
Asante sana. Habari za hapa?
Ni nzuri tu.
Haya,
Na mimi kwa majina
kabla hujaanza leo sisi The Good Hope Society Online TV tumeona tuje tukutembee, kukutembelea kukuona kijijini hapa, ambapo hapa utapata fursa ya kuongea mawili matatu na wewe watu kidogo wakujue kwa ufupi, lakini pia upate kujieleza na changamoto zako ambazo kwa sasa ulizonazo, ili kwa yoyote mwenye nguvu, mwenye uwezo aweze kuona kwamba unapata msaada wowote.
ndio mmeamuru kuja kututembelea hapa kwetu kijijini. Na karibuni sana. Ndio, sawa, ndio nilizo nazo, sawa. Sawa sawa,
Kwa hivyo naomba nikukaribishe uweze kujieleza, watu wakujue jina lako nani, lakini pia unaishi wapi, lakini pia kama una mke au huna, na kwa hivyo karibu sana
naam, naam, wapi? Ndio, ndio. Asante, asante. Nafikiri mimi kwa jina naitwa Ali Ramadhani Kasote. Natoka mkoa wa Kigoma, wilaya hii ya Uvinza, kijiji cha Luchugi Kibaoni almaarufu. Ni kweli kabisa mimi ni mlemavu wa muda mrefu sana wa kutokuona. Nilipata changamoto hiyo kwa muda mrefu, na mpaka saa hizi changamoto tulizonazo kijijini kwetu ni nyingi, ila kwa leo kwa kuwa nimetembelewa, basi nawashukuru kwa kweli The Good Hope Society Online TV, kwa kweli nawashukuru kwa kuwa mmefika hapa kuja kuniangalia, na mimi nilipenda tayari nijitangaze
TV. Ngoja kwanza kidogo kidogo kwamba umesema una tatizo la macho la kutokuona, labda unaweza ukawaambia watu wanaotufuatilia moja kwa moja kwamba kuweza kujua kwamba labda changamoto ulipata toka mwaka gani.
la kutokuona, ndio, sioni kabisa. Ni kweli changamoto hii kweli nimeipata kwa muda mrefu, nina muda mrefu hasa kwa sababu mpaka nimefika kupata mke niko macho hayaoni, ni kipofu, mpaka na watoto hivyo hivyo tunasaidiana maisha na mama yao ni kipofu. Ni kwa muda mrefu, karibuni takriban toka miaka ya 80 80 90 hivi macho yalipotea nikiwa niko masomoni shuleni huko, lakini baadaye ikashindikana.
Pole.
Kwa hiyo mpaka saa hizi changamoto kubwa ndio hiyo, na maisha yenyewe ndio yanatusumbua ya vijijini na
Ambapo labda vile vile kwamba walipata kwenda katika mahospitali kuweza kuona labda changamoto inaweza kapatiwa ufumbuzi au
Hiyo ilifanyika hospitali mbalimbali, lakini uwezekano wa kuweza kunishughulikia kuweza kuona tena ikawa haipo, ukawa tu ni ubovu moja kwa moja, kwa sababu macho yalipata pressure ya moja kwa moja ya kuua macho kabisa. Kwa hiyo mpaka saa hizi macho hayaoni, ni kipofu kabisa. Ndio changamoto kubwa nilionayo hiyo.
ambao kwa sasa unaweza labda kuambia watazamaji wetu kwamba una umri gani, kama una watoto, una watoto wangapi?
Kwa watazamaji, kwa kweli umri wangu nimeshakuwa mtu, lakini miaka wastani wa miaka 50 hiyo tayari, na bado na nguvu lakini za kufanya kazi, isipokuwa tu ndo changamoto hizo za kutokuona, tayari upofu ulishaniingia. Watoto ninao takriban kama 6.
Haya, labda kwa sasa changamoto kubwa ni nini?
Kwa hapa kijijini kwetu kwa kweli changamoto kubwa kwanza maji. Maji ni swala muhimu ambalo linaleta shida na linatusumbua sana, na tayari maisha bila maji, nafikiri watazamaji wananiona na wenye kuweza kuwa na uwezo wa kuweza kutusaidia wanaweza wakatusaidia, kwa sababu hali sio nzuri.
Katika maji labda ungependa watu wakusaidie nini? Labda wakusaidie kisima au maji vipi, yani ili kwamba kwako iwe wepesi.
Hapa mimi kwa wepesi, kama uwezekano wa kisima kinapatikana sawa, inawezekana, au kututengenezea miundombinu labda ya kututengenezea visima vya kujengea kama vile labda nyakati za masika, kutunza maji mpaka kuvuna msimu, vyote vinawezekana. Linalowezekana kwa wadau kama wanaweza wakatusaidia, watusaidie. Vile vile mimi mwenyewe na changamoto nyingi tu ambazo nazofikiria kwamba zikitatuliwa hizi naweza nikapata angalau ya kuweza namna kusukuma maisha yangu.
Labda katika hilo swala la kusukuma maisha yako, labda umelenga nini? Kwa sababu watu wanataka kujua kwamba ili mtu ajue hataki kusaidia na kusaidia vipi.
Kwa mimi hapa wastani wa kufanya shughuli labda za ufugaji labda ndio zinakuwa ziko karibu, sitembei, nipo hapa hapa, macho yalishakufa, lakini nikiwepo hapa na sukuma sukuma hata watoto wana, basi inakuwa inanisaidia. Ufugaji hasa wa kuku kwa kweli lingenisaidia zaidi. Lingenisaidia zaidi ndani ya ufugaji wa kuku. Baada ya siku zinavyozidi kusogea na wadau wanavyozidi kutusaidia kutupa msukumo wa kuweza kutusaidia, basi tunaweza tukaangalia vitu vingi vya kufanya.
Ambapo katika ufugaji labda ulilenga hasa ufuge kitu gani ama ufuge wanyama gani?
Hapa kuna kama ingewezekana mbuzi na kuku inawezekana, inawezekana.
Ambapo labda waambie watazamaji wetu kwamba ikiwa mtu atapata hiyo fursa, labda eneo unalo, labda unahitaji hilo eneo, je mtu
Basi eneo la kuweza kufuga kuku wenyewe ilipo labda vibanda vya kujenga ndo hayo uwezekano sina, na kama kuna watazamaji wananitazama na wananisikia watakayeguswa na jambo hili, basi wamsaidie kipofu huyo aweze kufanya mambo yake na yeye. Uwezekano wa kufuga mbuzi tena upo, mazingira hayawezi kukosekana kwa kijijini. Kama tunapata nafasi na wadau wanakubalika, wanaitika, nafasi zinaweza zikapatikana tu za kuweza kuweka mifugo.
Haya, una chochote labda kingine ulitamani labda watazamaji wako?
Vile vile kuna upande wa elimu, watoto wangu wanahangaika vile vile, elimu yenyewe inakuwa ni sasa hivi inakuwa na changamoto nyingi. Kwa hiyo nikipata watakaoguswa na jambo hili na upofu nilionao, basi wanaweza wakanisaidia hata upande wa kuweza kutatua changamoto za wanafunzi, watoto wangu waendelee na masomo ili
Kwa sasa labda mtoto wako mwenye anayesoma aliyokuwa yuko mbele zaidi kuliko wengine yuko form ngapi au yuko darasa la ngapi?
wapo kuna mmoja yuko kidato cha tatu na mwingine yuko kidato cha pili. Kwa hiyo wanasoma tu katika ustaarabu ambao ni wa kupambana na changamoto za hapa na pale.
Ndio.
Mara anaweza kaja baba daftari sina, au akaja baba uniform imekuwa hivi, baba kuna michango ya shuleni huko. Kwa hiyo inakuwa changamoto kubwa. Kwa hiyo atakayeguswa na hili basi kama muungwana anaweza akanisaidia.
Haya, labda unaweza ukataja nambari zako za simu ambazo hizo zitakuwa mtu akitaka kuwasiliana na wewe moja kwa moja anaweza akakupata, au kama na sadaka yoyote.
Moja kwa moja, hamna shida. Nambari za simu zinapatikana ni 0655 31 98 64. Labda nirudie tena 0655 31 98 64, na jina litakalokuja ni Ali Ramadhani Kasote.
Narudia.
Kama kuna watu watakaoguswa labda kupitia changamoto hizo na kuniona kwa huruma kwa upofu nilionao, basi hilo ndo namba yangu ya simu, inapatikana kwa urahisi.
Haya, labda ukitoa namba hii, labda ikiwa kwa bahati mbaya hii haipatikani, kuna namba mbadala ambayo.
Kuna nyingine namba mbadala ni 0765 31 98 65. Haya, nirudie 0765 31 98 65.
Na yenyewe jina ni hilo hilo, hakuna jina lingine tofauti na hilo.
Haya. Mimi ni kushukuru sana kwanza kwa ushirikiano wako wa kutupokea.
Na mimi niwashukuru na mimi niwashukuru vizuri sana. Karibuni sana, maana yake nimefurahi na mimi kutembelewa na nyie. Nashukuru sana.
Asante sana mpenzi mtazamaji, huyo ni mzee wetu ambaye amepata changamoto ya kupoteza uoni moja kwa moja kwa muda mrefu kama alivyokuwa amejieleza. Kwa hivyo na sisi The Good Hope Society Online TV tunatoa ombi pia kwa wadau mbalimbali kokote pale ulipo kwamba naomba tumsaidie mzee wetu kutokana na hizo changamoto ambazo alizozieleza. Kama tunavyojua kwamba unapokuwa na macho unaweza kupata kuhangaika hapa na pale, lakini kwa sasa bahati mbaya yeye ndo ana hiyo changamoto na kwa mujibu wa maelezo yake hana tena cha kufanya ili kuweza kuhakikisha kwamba anaweza kupata macho hayo. Kwa hivyo naomba tumsaidie kadri itakavyowezekana. Kwa hivyo kwa yoyote mwenye kuguswa na hili basi azitumie zile namba ambazo alizokuwa amezitaja mwenyewe ili kwa kuwasiliana naye moja kwa moja ili kwa kupata maelezo kutoka kwake zaidi, au kama ana chochote angependa naye awe sehemu ya kumsaidia mzee wetu, basi tunaomba tumsaidie mzee wetu huyu. Kwa hivyo mimi ni Sefu Zuberi nikiripoti moja kwa moja kutoka hapa mkoa wa Kigoma katika kijiji kidogo cha Kibaoni. Niwashukuru sana watazamaji wetu, asanteni na niwatakie siku njema. Asanteni.